Na Mohamed kidogo hapa anaona picha zinakufa ganzi. Ni jambo ambalo tunahitaji kuliangalia kidogo, kisha tutakuwa tunarudi kwenu tuweze kupata taarifa hii kwa kina. Hebu tuangazie taarifa nyingine mtazamaji, ambapo wakazi wa eneo la Luaje Kajiado ya Kati wamelalamikia hasara ambayo wameendelea kukadiria kutokana na mashamba yao kuvamiwa na ngamia. Wengi wanaeleza kwamba ngamia hao wanasababisha hata wakulima wengi kukosa lishe ya kuwapa mifugo wengine kutokana na uharibifu unaosababishwa na ngamia hao. Wakazi hao wakiongozwa na mwakilishi wa eneo la Bissil Dickson Ngareyo wamewataka wamiliki wa ngamia hizo kuziondoa katika eneo hilo ili kuokoa maisha ya mifugo wengine.
Tuko hapa kwa sababu ya malalamishi kutoka kwa ngamia, na tumetaabika sana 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 kwa sababu ngamia ziliingia hapa kwa muda mrefu wa miaka 7, na leo tumeamua kama vijana Ruwanja location ya kwamba ngamia zitoke hapa zirudi kwao, kwa sababu tunaumia kama wafugaji wa ng'ombe na mbuzi.
Kuna zile magonjwa ambayo zimeambukizwa na ngamia. Tumepata ngamia mingi zaidi ya maelfu za ngamia ambayo zimekuwa surrounding, ambayo imeleta magonjwa kama ya kifua ya ng'ombe, kama ya nini inaua ng'ombe pamoja na mbuzi, ya mdomo pia kuna ugonjwa ya mdomo ambayo inaharibu mbuzi, ya miguu inaharibu mbuzi. Kwa hivyo tunasema ya kwamba tumechoka na ngamia.
Hatujui ngamia inakuja lini, hatujui ngamia inakuja saa ngapi, ngamia inaletwa na gari, kwa sababu ingekuwa inaletwa kupitia barabara, hawa wananchi hawa wangekuwa wanazuia bila kuingia hapa.
Na kwingineko ni kuwa familia moja eneo la Kayole inaomboleza kifo cha kijana wao mwenye umri wa miaka 21 anadaiwa kujirusha kisimani. Hata hivyo, familia